Kama tutakuwa tunatembea na historia, nadhani Chadema wana cha kujifunza bado. Bado hawajachelewa, lakini wana cha kujifunza. Kingine, nimepata bahati ya kufuatilia kusikiliza spichi zao wote, na speech aliyofanya jana siku ya Ijumaa Bwana Freeman Mbowe na Salim Kikeke nimeifuatilia vizuri. Nimegundua kwamba ndani ya taasisi ya Chadema kuna changamoto nyingi. Lakini binafsi nikitathmini, ni kweli tunaweza tukasema labda kuna mkono wa chama tawala katika kuhakikisha kwamba chama cha Chadema kinakufa nguvu. Lakini kosa hili kama amelifanya, natumaini litawagharimu sana. Litawagharimu kwa namna gani? Kwa sababu unamuona ndani ya Chadema akiwa Tundu Lissu ni mwenyekiti ni tatizo. Maana yake baada ya kufinyangwa na kufinywa na kukanyagwa kwa uchaguzi wa Chadema, Tundu Lissu na kundi lake watahama. Maana kwa mpasuko uliopo ndani, ikiwa Tundu Lissu hatochukua uwenyekiti au hautofanyika uchaguzi wa halali kama ambavyo alipendekeza Bwana Tundu Lissu, viongozi wa dini na waangalizi waje waangalie uchaguzi, na ikaonekana kuna namna yoyote ya kufinya uchaguzi wa Chadema, yule bwana atahama. Kama ambavyo Zitto Kabwe alivyoondoka kwenye chama cha ACT, chama cha Chadema, baada ya kusemekana amefukuzwa na mwenyekiti, akahama kwa sababu kwa kauli ambazo aliongea mwenyekiti jana, sidhani kama uchaguzi utakuwa ni mzuri. Basi huu mpasuko unawapitisha Chadema katika mlango ambao walipita CUF. Na kwa matarajio yangu mimi, mnufaika wa mgogoro hakitakuwa chama tawala ambavyo kama watu wanavyofikiria. Huu mgogoro utawanufaisha zaidi ACT Wazalendo kulikoni chama kingine chochote. Ikiwa hatutarajii kuona chama cha Chadema baada ya mpasuko wataenda CCM. Sehemu pekee mimi nikimwangalia mheshimiwa mstaafu Bwana Zitto Zuberi Kabwe, ninaona fursa kwake. Kama ambavyo Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni fursa kwa ACT Wazalendo, ameifanya imekuwa ina nguvu Zanzibar, basi kama ilivyokuwa hivyo hivyo Tundu Antipas Lissu kwa ushawishi, kwa kutaka kwake ataenda ACT. Kubwa la watu. Na kwa hesabu zangu, kitu kikubwa atakachopewa pale ACT, atapewa wenyekiti bara. Baada ya kupewa wenyekiti bara, ukumbuke ideology za Lissu na ideology za ACT hasa wakina Ismail Jussa zinafanana. Kwa sababu Zanzibar wanataka Zanzibar yenye mamlaka kamili. Tundu Lissu anataka Tanganyika yenye mamlaka kutoka kwenye kivuli cha Utanzania. Ana kundi kubwa la watu, anaaminika, anasikilizwa. Maana yake atahama na lile kundi. Tutarajie kwamba Chadema itapasuka, itakufa, alafu ACT itanufaika. Kama alivyobakia mzee Profesa Ibrahim Lipumba, alivyobakia peke yake, ndivyo ambavyo atabakia mzee Mbowe peke yake. Kama hawakukaa chini wakasuluhisha haya, mimi naamini kwa asilimia kubwa kwamba Bwana Zitto au ACT Wazalendo wanaenda kupata mtaji mkubwa kwa makosa ambayo yangeweza kuwekwa sawa.
Wazi mpasuko ndani ya chama, kwa sababu sijawasikia wagombea wenyewe kama wanarushiana sana maneno kama wapambe wao walivyokuwa wanarushiana maneno na saa nyingine kuvuana nguo au kutoa siri ambazo kwa umma hawakupaswa kuzifahamu. Kwa hiyo huu mpasuko, historia siku zote ina kawaida ya kujirudia, na unapoyaona matukio unaweza kupredict kitu gani ambacho kitakuja kutokea mbele. Na sidhani ndani huu uchaguzi tarehe 21 sawa, unaweza ukawa huru na wa haki, lakini kumbuka tayari kuna mmoja tayari ameshajitengenezea mizizi, na sidhani kama kuna njia yoyote ya ile mizizi kuing'oa kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo kama kuna mmoja atashindwa, ataondoka, na iko ni kitu ambacho tunakitegemea. Na tathmini yangu kubwa, kitu ambacho ninakiona, kwa mfano ikatokea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akashindwa kwenye huu uchaguzi, sababu ni mtu kweli ambaye ana influence kubwa ndani ya chama. Na kwenye sayansi ya siasa tunasema kwamba kuna vitu vitatu: kuna sovereignty, kuna authority na power.
Mamlaka, nguvu pamoja na, sijajua sovereignty Kiswahili nasema ni nini, lakini mtu anaweza akawa na authority ambayo ni mamlaka, lakini hawana nguvu ambayo ni power, au hana legitimacy ambayo ni uhalali. Lakini unaweza ukawa na uhalali hauna nguvu ndani ya chama. Ndio mfano Mheshimiwa Tundu Lissu anayo nguvu, lakini ana legitimacy lakini hana nguvu ya ushawishi ndani ya chama. Watu wote ambao tunawaona wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu ni watu kutoka nje ya chama. Ni wachache sana unaona Ya, kwa maono yangu mimi naona kwamba watu wengi wanaomsupport wanatoka nje ya chama cha Chadema na pengine Sio wapiga kura wa Chadema.
Hana watu ndani ya chama. sio wapiga kura.
Tunaona kama ni wapiga kura ni wachache sana. Kwa tuliona I think Chadema una kanda 11, wenye viti wa kanda 9 tayari wameshatoka wakasema wanamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa angalia kanda 11, kwenye kanda 11 kanda 9 zimemuunga mkono mtu ambaye anatetea nafasi yake. Sasa angalia watu gani waliopo nyuma ya hawa watu, hawa wenye viti 9. Wana watu stili ndani yao ambao nao pia ni wapiga kura. Kwa hiyo katika 9 wamebaki watu wangapi? Wamebaki wenye viti kama wawili. Kwa hiyo tunaona Tundu Lissu ana legitimacy, ana uhalali wa kugombea wenyekiti, but power ambayo tunategemea ni wapiga kura hamna.
KM.